Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Niko na Nusrat ambaye yeye twamuona sana akiishi na mapaka. Sijui haswa kisa na maana kufanya wewe watizame mapaka au watizame paka, si mapaka hawa viumbe kama viumbe wengine, ni sababu ni gani? Shika karibu na mdomo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimeanza hii kazi kuanzia niko miaka 7. Kwangu mimi ilikuwa ni kama kujipumbaza. Nikiwa na sina raha, nikipata yule mnyama, nikishika paka basi mwenyewe naona nasikia raha. Alafu ikawa mtaani sasa naletewa paka mgonjwa, paka mchanga, nikawa nachukua nikiwaangalia. Paka nilipokuwa hivi mtu mzima sasa nikaona kwamba paka sana wanadhalilishwa. Na nimeona kama Kiislamu tumetupa hii imani ama sadaka ya kuangalia paka. Sana tunahimizwa sana kuangalia mayatima, tunahimizwa sana kuangalia wajane, tunahimizwa sana kwenye sadaka ya binadamu, lakini sadaka ya rahisi sana ya kuwa na imani na wanyama imetupwa sana. Na paka ni mnyama anayependwa sana kwenye dini ya Kiislamu. Mpaka sahaba Abu Huraira akapawa jina hilo kwa namna anavyoangalia paka na anavyopenda paka. Sasa sisi kama Pwani Animal Welfare hususan tunaokoa paka ambao ni wagonjwa sana. Tuna paka ambao wako na pumu sana, watu hushangaa paka na pumu, lakini tuna paka wenye pumu wanahitaji matibabu kama vile sisi, apigwe bomba lile la dawa. Tuna wengine wako na sinuses, yeye ana mafua hesh, ana mafua. Tuna wengine wana magonjwa ya ngozi wanahitaji matibabu yani maisha yao yote. Tuna wengine wako na cancers pia. Naam. So hiyo ina kwa sana sana kwa daktari wa wanyama huwa wanawalaza. Maanake hutoka ukaangalia mnyama hati miaka 5 6 inayokuja ukimwangalia matibabu, mtu wako utamwangalia. Sasa tunapigiwa simu, mimi nikaulizwa, wataka kumtukua huyu mnyama utamwangalia? Sasa sana tunaangalia, mimi nalea walemavu, paka walemavu, nalea paka ambao ni wagonjwa sana, nalea na paka wachanga ambao wantupa. Subhanallah, utapigiwa simu na Meru akwambia jamaa hapa alfajiri enda msikitini antupa vipaka vichanga, na hatuelewi paka ukitaka kumtupa waweza kumtupa kisha kuwa mtu mzima anakula mwenyewe, mweke mahali pa soko ya nyama, soko ya samaki ale. Lakini wakiwa ni wachanga na watumainia mama yao kuwanyonyesha, wewe ukawatupa ni kama umeua kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Sasa tunahimiza sana mashekh na dawa juu ya imani kwa wanyama na kuangalia wanyama kwa vizuri sisi Waislamu, ambapo ni thawabu kubwa sana ambazo twazipoteza ovyo ovyo. Naam.
Kwa hivyo napenda nimwambie Mama Shamsa kwa alhamdulillah, ilikuwa nifunge safari kama ulivyonitaka wewe nimtafute Nusrat binti yako, lakini alhamdulillah kwa bahati mzuri leo kwenye event kama hii nimeonana naye, na nina imani watazamaji wetu wapendwa wameweza kujua malengo ya Nusrat kuwashika paka, na ni kama alivyosema dini ya Uislamu ndiyo iliyotutaka sisi tuangalie wanyama. Ni mifano mingi ambayo imepita kwa maswahaba kuonesha namna gani walivyokuwa wakiwahurumia wanyama, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutaka sisi kulifanya hilo la kuangalia wanyama. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.